Na mkuu wa mkoa wa Kigoma Luteni Kanali mstaafu Issa Machibya amewataka vijana wanaohitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kushiriki kikamilifu katika kudhibiti ubadhirifu wa mali za umma, uharibifu wa mazingira na uporaji wa mali asili za taifa yakiwemo madini, gesi asilia na uwindaji haramu wa wanyamapori. Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo ya JKT Operesheni Kikwete katika kambi ya Kanembwa, Machibya amesema hatima ya taifa ipo mikononi mwa vijana, hivyo wana wajibu mkubwa wa kuzilinda tunu na mali asili za taifa. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Asilimia 75 ya dhamira ya kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa JKT ni walengwa kupatiwa elimu, maarifa, ujuzi na kushiriki kwa vitendo kuanzisha miradi mbalimbali ya uzalishaji mali. Kikosi cha 824 KJ kwa maana ya Kanembwa JKT kinaitumia ipasavyo asilimia hiyo 75 kwa kuwa kimefanikiwa kuanzisha miradi ya kilimo cha mazao ya alizeti, kahawa, ufugaji ng'ombe wa maziwa na nyuki, ambapo hadi sasa kina mizinga 166 ya kisasa. Lengo ni kuhakikisha kuwa vijana wanaohitimu mafunzo jeshini hapo wanakuwa sio tegemezi kiuchumi na kiajira.
Tunayo miradi mbalimbali. Mradi mkubwa wa kwanza ni shamba la alizeti lenye ukubwa wa ekari 222. Sisi kila mwaka tunapokea vijana 4,000. Kwa sisi hapa tunao wengi ambao tunawapa elimu ujasiriamali, elimu ya kilimo na ufugaji. Kijana wetu hata akisema anamaliza hapa, amepata tayari mawazo ya kujiajiri mwenyewe, kwa sababu tayari ana skili ya kufanya vile vitu vitakavyomtoa katika umaskini. Kwa hiyo wazo lile la kutafuta ajira linapungua, wazo linalomwingia sasa ni la kujiajiri.
Vijana wote wanaopita Jeshi la Kujenga Taifa wanasoma elimu ya ufugaji nyuki, na hii inawasaidia kwenda kuwa wajasiriamali. Akitoka hapa ameshajifunza vya kutosha, anajua namna ya kutengeneza mzinga, anajua namna ya kutundika, namna ya kuvuna. Akifika kule ni mjasiriamali tosha kabisa.
Asilimia 25 ya kusudio la Jeshi la Kujenga Taifa ni mafunzo ya ulinzi na mfano halisi ni kiapo hiki.
Najifunza kwa bidii kwa manufaa ya nchi yangu. Afrika nzima.
Ukakamavu na uvumilivu pasipo kujali jua wala mvua. Kaimu kamanda wa kikosi Meja Emmanuel Muruga anabainisha vijana waliojifunza, huku mwakilishi kutoka makao makuu ya JKT Kanali John Mbungo akitaja mikakati ya kuboresha JKT hapa nchini.
Tuweza kushiriki kulima shamba la alizeti ekari 222. Mbegu kwa mara ya kwanza tumepata hasa Morogoro, lakini baadaye tunaweza tukawasaidia wananchi kupata mbegu kutoka Kanembwa kwa bei ambayo itakuwa ni nzuri.
Jeshi la Kujenga Taifa lilisaini makubaliano ya awali na Baraza la Uwezeshaji la Taifa, yaani National Economic Empowerment Council, ili kuandaa mpango ulio bora zaidi kuwawezesha na kuboresha mbinu mbalimbali za ufundishaji na malezi ya vijana na stadi za kazi kulingana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Issa Machibya aliyetoa hotuba yake huku mvua ikinyesha akawahimiza vijana kuwa walinzi wa maliasili za taifa.
Mkadumishe utamaduni wa kusafisha mazingira na kuhifadhi misitu na vyanzo vya maji. Shirikianeni na viongozi wa serikali za mitaa, serikali za vijiji pamoja na vitongoji kudhibiti uchomaji moto hovyo, uharibifu wa mazingira na utupaji wa taka hovyo.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.